Taarifa za KTN leo, karibu tena. Kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga amefafanua kwamba hajamuidhinisha kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kugombea kiti cha urais kwa tiketi ya Azimio la Umoja wa Kenya katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 licha ya sifa kedekede alizomiminiwa Jumapili. Kupitia kwa ujumbe kutoka kwa msemaji wake Dennis Onyango, Odinga anasema ni mapema sana kwa chama hicho kutangaza mgombea na kuwa pia Odinga atakuwa kwenye ulingo wa siasa hadi mwaka wa 2027. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Emmanuel To na mengi zaidi.
Sisi tutasimama kidete na ndugu Kalonzo Musyoka.
Ni baadhi ya semi hizi za Jumapili katika eneo la Bondo wakati wa kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa kakake kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Oburu Oginga ndizo zimeendelea kuibua hisia mseto ndani na nje ya chama cha upinzani. Baadhi ya vyombo vya habari vikiripoti uwezekano wa Odinga kumuunga mkono kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka mwaka 2027 kugombea urais. Jumatatu, msemaji wa Odinga Dennis Onyango akiibuka na ujumbe wa ufafanuzi, akianza kwa kukosoa baadhi ya taarifa zilizoripoti kuwa Odinga alikuwa amemuunga mkono Kalonzo Musyoka kugombea urais katika uchaguzi ujao, akiwataka wafuasi wa Azimio kutuliza boli kwani bado ni mapema kwa uamuzi kama huo kutolewa. Ujumbe huo pia uliongeza kwamba hatua hiyo itachukuliwa mwaka mmoja ama miezi kadhaa kabla ya uchaguzi mkuu 2027. Odinga pia alitangaza kuwa atakuwa kwenye ulingo wa siasa hadi mwaka 2027 na kuwa atasalia kwenye siasa za kitaifa na za chama chake.
Miongoni wetu hapa mtu atasimama sawa sawa. Yeye anafikiri yeye ni mwerevu zaidi, tutamwonyesha ati yeye hajui. Sawa sawa.
Yeyote ambaye atasimama wakati huo mwingine will have a walkover, a walk in the park. Kenyans are fed up.
Katika mahojiano ya kipekee hapo awali na runinga ya KTN News, Kalonzo alisema yuko tayari kwa kivumbi cha urais mwaka 2027 ikiwa atakabidhiwa bendera ya mgombea.
My candidature, therefore, will depend on the consultations. And I can tell you as Stephen Kalonzo Musyoka, the Buffalo Soldier, I think I'll be bigger than the buffalo. Yeah, when that comes and my party, that time comes, and my party desires to give me the mantle, then I will fight like I've never fought before.
Kalonzo amekuwa mwandani wa Odinga kwa muda mrefu sasa, akimuunga mkono kugombea urais katika chaguzi za mwaka 2013, mwaka 2017 na mwaka 2022.
Kwa roho safi, Raila Amolo Odinga tosha.
Odinga aidha alidai kwamba Kalonzo atashinda kinyang'anyiro cha urais ikiwa atakabana koo na Rais Ruto.
Ati sisi ni watu ya baba,
Ruto aliyezuru eneo la Nyanza wiki iliyopita alidokeza uwezekano wa kukabiliana na Kalonzo mwaka 2027, huku mikakati ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 ikiwa tayari imeanza kupangwa. Wadadisi wa kisiasa wanahoji kwamba ikiwa Odinga atakosa kugombea urais,
kwa sababu sasa kama yeye is not running, si mimi nitashindana na Kalonzo? Huyu Kalonzo kweli, mkiona na
Kalonzo atakuwa mmoja wa wagombea walio na nafasi ya juu zaidi kuchukua usukani kutoka kwa Odinga ambaye amegombea urais mara 5 bila mafanikio. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.